Nitaka uniambie kwamba inasemwa kwa sasa Tanzania tuna timu bora na timu kubwa. Timu bora inazungumzwa Yanga, timu kubwa mnazungumzwa Simba. Wewe unakubaliana na hii dhana?
Mimi binafsi kwanza nakubali swali lako, lakini aliyoongea na aliyotoa takwimu hizi sio FIFA wala sio CAF wala sio TFF, ni watu wa michezo. Na watu wa michezo ndio wanaotupotosha, wanapotujajia haya majina ya ubora, sijui ukubwa, watupe na maana zao ili ule mkokoto wake na sisi tuende nao. Sasa wanaachia tu sera ukubwa sijui na ubora. Lakini ni binafsi niseme kitu kimoja, Simba katika ukubwa inafahamika kwamba Afrika ni klabu ya ngapi? Ya saba. Umeelewa? Lakini CAF anasemaje? Simba ni klabu ya saba kwa ubora katika renki za CAF Afrika. Umeona balaa hiyo? Lakini sisi tunakuja na sera moja tu. Lakini Yanga inafahamika kwamba ni timu tamu. Umeelewa? Sasa wenyewe wanasema timu yao ni tamu.
Yanga timu tamu.
Tamu.
Yaani tamu ukiwa na maana gani yani?
Asante. Kwa maana ile klabu ya Yanga imegeuzwa sasa hivi ni kama ng'ombe. Ukinywa supu yao, maana yake ule utamu unaupeleka hadi kwenye pichi, hadi kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wajue, wachezaji washabiki wao na waita watamu. Sasa watamu kwa maana ile supu ambayo wanakunywa wanaifanyisha ndio kama Ziki, ndio kama Chama, ndio kama nani Pacome. Kwa hiyo washabiki wa Yanga hawana ueledi wa kuchanganua nini maneno na kupangilia. Wanakuja na vitu ambavyo vya kishetani wanaleta kwa binadamu, maana yake sio. Ndio maana wengi wanasema Yanga tamu. Ukiona mtu anasema Yanga tamu, ujue ni ile supu wanakunywa ya ng'ombe, na wachezaji pia wanahisi ni hivyo hivyo. Kumbe wachezaji hiyo makauli wana mind sio nzuri, lakini kwa sababu nimeongea mimi kama Jabiri, mchezaji anaweza akani mind, lakini usini mind mimi, ni washabiki wa Yanga wenzetu wanamiita nyie watamu, klabu yao ni tamu. Kwa hiyo Yanga sio bora, Yanga sio kubwa, Yanga ni tamu. Hiyo nenda nao mwandishi habari, na utamu wake nishaelezea kutokana na jinsi wanavyochukua, wanachinja chinja ng'ombe nini, wanakunywa supu, ndio wanahisi kwamba Yanga wote hata wale binadamu pia ni watamu. Kwa hiyo kwa maana nyingine sijui, mimi najua maana hiyo, na waachia atakayeingia katika bloko hii watafasiri hivyo.
Yanga ni tamu.
Yanga ni tamu.
Ila Simba ni timu bora na timu kubwa.
Yanga ni Simba, Simba ni timu kubwa.
Sasa mtu akitaka uiambie kwenye ukubwa umezungumza barani Afrika nyinyi nafasi ya 7, CAF na FIFA najua hivyo. Kwenye ubora, hebu nithibitishie Simba ni bora kwa vitu gani nikiviona?
Asante. Simba ni bora kwa sasa. Nachagua engo. Simba ni bora nje ya pichi kwa sasa. Umeelewa? Ndani ya pichi tunasubiria sasa ligi inaanza. Nje ya pichi maana yake tuna uwanja wa mazoezi wa kwetu. Si ndio maana yake? Ni moja ya ubora kwa sababu sheria namba 1 ya FIFA inasema kila klabu isajiliwe kama haina pichi ya uwanja wa mazoezi wa kwake. Cha pili, Simba inaweza kaaminiwa na FIFA. Ikakopeshwa. Yanga haikopesheki. Yanga haiaminiwi. Umeona, ndio bora nazungumza kwa sababu FIFA amekwambia utakapokuwa na uwanja wako tutakushirikisha katika mashindano yetu yoyote, kwa sababu huwezi kukimbia suna kwako. Hata sasa hivi wewe mwenyewe nenda niambie kachukue mkopo, si ndio maana yake? Mwenye nyumba na wewe mpangaji anayepata mkopo haraka ni nani?
Mwenye nyumba.
Asante. Kwa hiyo hata Yanga sasa hivi, kwa sababu Yanga wanapanga pale town Kigamboni, hawezi kupata mkopo kama Simba mwenye nyumba yake. Ni pale, sio pale, ni sehemu ambayo waliwekwa kipindi cha uhuru.
Jengo lao pale.
Umeelewa?
Ah, sio kwao pale.
Pale sio kwao. Pale ni kwa wote, hata mimi ni kwangu pale. Sababu wakati tunapata uhuru nchi hii tulitumia ile jengo la pembezoni mwa jangwa kwa ajili ya kwenda kuomba nini? Uhuru wa nchi. Na ndio maana wakati inajengwa ile jengo likapewa jina likaitwa Young Africa, yani vijana wa Afrika waishia pembezoni mwa jangwa kwa lengo la kwenda kuomba uhuru wa nchi yao. Mwaka 64 tunasherehekea sherehe za Mwenge wa Uhuru, ndio Yanga akaambiwa sasa hapa sio kwenu, nendeni mkatafute makazi. Si ndio maana yake? Yanga akaambiwa nendeni Mafia, akakataa, wakawa wabishi. Sasa baada ya kuwa wabishi, umeelewa? Wasi wakaambia mtabezwa baadaye nchi ikikua mko jangwani, wakasema tukibezwa tunaweka nini? Ngumi. Ndio maana kwenye nembo ya Yanga kuna ngumi. Maana yake ukiwabeza na kupiga ngumi. Ile nembo ya ngumi imekaa kwa maana hiyo. Ukiwabeza, umeelewa, wanakupiga ngumi, ndio maana ameweka ile kitu. Lakini kisheria, kikatiba, Yanga walikuwa waondoke maeneo ya pembezoni mwa jangwa kwa sababu mafuriko yanaweza akaja. Mzee Kaunda akasema kwa sababu wao ni wabishi, basi acha niwajengee fence ili maji yakija wasiwazoe. Wakajengewa, afu akapanda majani, wakaita Kaunda Stadium kwa maana uwanja. Ndio maana mpaka leo ndoto zao zote wanajua watapata uwanja wapi? Jangwani. Jangwa kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani haruhusiwi kuwa makazi ya mtu wala ujenzi wowote. Why? Rais wa Yanga engineer anataka urais, anawaambia nitajengea hapa. Kwa lengo lipi? Maana yake na anakiuka na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Maana yake anajua kabisa nikiwaambia Yanga nitajengea hapa, watanipa urais. Ushawahi kuona rais wa nchi anakuwa mwajiriwa? Au ushawahi kuona rais wa klabu anakuwa mwajiriwa? Lakini engineer ni mwajiriwa wa GSM. Alafu leo ni rais wa Yanga. Sasa hii ni dunia ya tatu. Kwa hiyo wenzetu sio watu wa mpira, na ndio maana mambo yao unavyoona haya, wakisherehekea kombe supu, wakisherehekea kombe unafiki, wakisherehekea kombe umbea. Umbea wa aina gani? Sisi tumemezana nani? Na Yesu Yesu. Anatokea kiongozi wa Yanga, kwa macho yangu namuona Naomba nimhifadhi kwa jina tu. Anaenda kuleta kebei kwamba wao nyewe KMC ni watoto wa Kinondoni wa mjini, mnazidiwaje na Simba? Anzeni kuliamsha. Mnaliamsha kuishusha brand ya Simba wakati Simba washamalizana naye. Wanatoka pale wanaenda Tanga kwa Lau, kwa Coast. Oh, sijui tunamtaka, lakini ni kwamba vitu ambavyo havifikiriki sio vya mpira. Kwa hiyo mimi naona kitu kimoja, Tanzania hii basi kila mtu abebe kofia yake kwenye klabu yake aliyokuwa nayo. Mbona nyie hamna uwanja wa mazoezi, mnafanya sehemu ya kupanga na tuseme sisi tumeacha umbea, ndio maana tunaendelea. Wayanga nao acheni umbea ili muendelee. Mkiwa umbea mtaendelea kuishia supu na kusema timu yenu ni tamu. Kumbe timu yenu sio tamu wala sio bora, ni timu tu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kwenda kuomba uhuru wa nchi. Tumepata uhuru, Yanga itakiwa iondoke kwenye nchi hii, abakie mtetezi wa mpira wa miguu Tanzania. Simba ni mkombozi wa mpira wa miguu Tanzania. FIFA anajua, CAF anajua, na ndio maana timu ya kwanza kuleta rais wa FIFA Tanzania ni Simba. Timu ya kwanza kumleta Arsene Wenger, kocha mkuu wa Uingereza, ni Simba. Timu ya kwanza kumleta rais wa CAF Tanzania ni Simba. Timu ya kwanza kuvaa jezi au kuvaa nguo ni Simba. Timu ya kwanza kuvaa viatu ni Simba. Timu ya kwanza ambayo ina makombe mengi ya mashindano mbalimbali ni Simba Sports. Sasa ukiuliza hizi takwimu zote hizi, Yanga hata moja hana. Lakini unaambiwa Yanga oh, ni timu yetu tumeombewa nao uhuru.
Ubingwa mara nyingi.
Ubingwa mara nyingi.
Au hii sio takwimu hii?
Hiyo sio. Anayekuambia ubingwa mara nyingi wewe muulize kuanzia mwaka gani? Sababu ligi rasmi imeanza mwaka 65. 65 mpaka leo hii kwa timu ambazo nyingine zimekuchukua. Kwa hesabu yangu mimi kama Jabiri, Yanga kachukua mara 24 ligi kuu.
Mara 24.
Ya, kwa mimi lakini hata akija yote nitampa.
Alafu Simba kachukua mara ngapi?
Simba kachukua mara 22.
Ako hapa kinara nani kwa takwimu?
Asante. Kinara anakuwa ni Yanga.
Kwa Yanga kwenye takwimu za makombe basi sio timu ambayo ina makombe mengi kama ulivyosema.
Aina mbalimbali.
Ukijumlisha yote.
Nimebagua ya mashindano aina mbalimbali. Ndio nilipobagua, sijasema ligi kuu tu. Kwa sababu Yanga ni timu ambayo inaongezewa vitu. Baada ya kuchukua ligi ya Muungano mara 6, ligi ya ligi kuu mara 24, wakajumlisha tumechukua ubingwa mara 30. No kuhoji. Na watu wahoji. Na hata waandishi habari nyie mkituambia mnatuambia tu Yanga machukua ubingwa mara 30, alafu mnatuacha hapo hapo. Nikikuuliza swali kuanzia mwaka gani, unaniambia ngoja nitaenda kuwauliza. Mwisho wa siku inakuwa ni story, ni story na kwenda. Na Tanzania tunaachiwa sera kuliko kufafanuliwa sera.
Sawa. Nje ya uwanja Simba bora. Nataka nipeleke ndani ya uwanja, ubora wa Simba uko wapi? Hapo mnizungumzia nje ya uwanja. Nielekeze ndani ya uwanja sasa ambako ndo tunaenda kila siku uwanjani kuangalia mpira.
Asante.
Simba ni bora zaidi ya wengine kwa kiwango gani? Kwa namna gani unaona?
Asante. Kwanza ndani ya pitch. Nimesema nje ya uwanja. Si ndio maana yake? Namna ningesema nje ya pitch. Nje ya uwanja maana yake ni ile ground yote. Si ndio maana yake? Si tuko bora. Sasa kwenye pitch sasa. Ile 120 ile ya pale sisi ubora wetu kwa sasa. Si ndio maana yake? Tunasubiria FIFA atautoa na CAF tutakapoanza mashindano ya ligi kuu na mashindano mengineyo. Kwa sasa lazima tukubali, tusubiri kwanza. Tutakapoanza mashindano tukionekana kwenye pitch sasa. Joshua Mutale anapiga vyenga watu 6 anaweka. Unaona tayari kuna mtu mmoja anaitwa Shomari Kapombe anajua jinsi gani ya kuweza kwa overlap kwenda kutoa assist. Ndio pale ubora wetu kwenye pitch tutaanza kuzungumzia. Kwa sasa nisubiri kwanza kwenye pitch nitakuwa bora. Lakini sasa wanaojivisha na wasiokubali matokeo kushindwa, maana yake ni watu wengine ambao sio. Mimi nakubali kwa sasa hivi nasubiri mashindano yaanze. Si ndio maana nimeangalia katika timu mechi za kirafiki mechi 2, nikaangalia katika mechi za mashindano 2, jumla 4. Umeelewa? Kwa hiyo nikacheza nikashinda ngapi? 4, nikafungwa 1.
Wamefungwa na mtani.
Ya, na nimefungwa na mtani na goli offside.
Mtani kachukua ubingwa ngao jamii.
Na goli offside kanifunga usilisahau. Kwa sababu Dube alikuwa ni offside. Umeelewa? Lazimeni Israel Komba akashindwa kwenda na kutafasiri vizuri sheria ya offside, akaachana na hiyo habari. Ndio maana Dube unaona alitaka afunge lakini akageuka akatoa pasi kwa sababu yashakuwa offside. Kwa hiyo ile goli offside tunakubali kwa sababu tayari mwamuzi kashaita nini? Kati. Mimi naheshimu mwamuzi anachofanya, lakini mimi kwa mawazo yangu, kwa ufuatiliaji wangu kama Jabiri, ile ni goli offside. Umeelewa? Kwa hilo ndio kitu ambacho nakiona katika mashindano ambayo yanakuja na naona ndani ya klabu ya Simba.